Bila shaka ubuheri wa afya, na kama hali yako ni dhoofu hali, basi Mungu akuafu ili upate kurejelea katika majukumu yako ya kila siku. Hii ni Mei 27, 2024. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf, niko na Comic Cliff. Karibu katika pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo, tupate kufahamu kunani katika magazeti ya Kiswahili ya hapa Tanzania. Na moja kwa moja tuanze na gazeti Majira, ambapo gazeti Majira siku ya hii leo habari kubwa inaandikwa Samia alipongeza kanisa Katoliki ni kwa juhudi zake za kuimarisha upatikanaji wa huduma, asema serikali inathamini mchango wa madhehebu ya dini. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Majira asubuhi ya hii leo. Watu 7 wafa maji Katavi. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 2. Uongozi wa Samia kuendelea kuibeba sekta binafsi. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 9 gazeti Majira asubuhi ya hii leo. Maandamano nchini Israeli yataka Netanyahu ajiuzuru. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 19 gazeti Majira asubuhi ya hii leo. Serikali ya shauri wananchi kuhusu mikopo kausha damu. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3. NEMC yahimiza utunzaji uhifadhi wa mazingira. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Majira. Serikali yatoa maagizo 8 kwa Wizara ya Ardhi. Maagizo gani hayo? Kamata nakala yako kunako ukurasa wa 4 gazeti Majira asubuhi ya hii leo, utapata kudurusu vyema. CCM yamshukia vikali Jussa, yataka ACT isitafute huruma. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4. Serikali yashauri wananchi kuhusu mikopo kausha damu. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti Majira. Nikiachana gazeti Majira, nikamate gazeti wa Machinga. Gazeti wa Machinga, sauti ya wanyonge, habari kubwa siku hii leo inaandikwa mapya yaibuka wahamiaji Msomera, serikali yatoa maelezo ya kubaini wanakwenda kusalimia ndugu wanahamia kinyemela. Serikali imebaini kwamba wanaokwenda kusalimia ndugu kule Msomera wanakuwa wakihamia kinyemela. Wakazi karibu 100,000 ndio watakaohamia. Waandaliwa maeneo matatu makubwa. Mpango ujenzi nyumba 5,000 mbioni kuimarika. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 2. Majaliwa, serikali inathamini michango ya madhehebu ya dini. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 2 gazeti wa Machinga. Tanzania ya saini mkataba wa kihistoria kimataifa. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3. USAID Tanzania zaungana kutokomeza usugu vimelea vya dawa magonjwa ya zoonotiki. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4. NEMC yahimiza utunzaji uhifadhi mazingira nyanda za juu kusini. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 5. Nikiachana na gazeti hilo, ni kamate gazeti Uhuru ukweli daima. Gazeti Uhuru ukweli daima siku ya hii leo habari kubwa inaandikwa Majaliwa ataja faida uwepo taasisi za dini. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3. Mafanikio makubwa uhamiaji wananchi Ngorongoro. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3. Mtumbwi wazama watu 7 wafariki. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 5. Dr. Biteko awapa maagizo watendaji msaada wa kisheria. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3. Mbeto aijia juu ACT Wazalendo. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 6. Rais Dr. Samia aahidi makubwa kwa wasanii. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 24. Watumishi wawili Arusha watajwa ripoti TAKUKURU. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3. Mzee Songambele ampongeza Rais Samia. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 5 gazeti Uhuru ukweli daima. Nikiachana na gazeti Uhuru ukweli daima, nikamate gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Habari Leo siku ya hii leo habari kubwa inaandikwa Biteko ataka kasi kumaliza migogoro, ahadharisha isipomalizwa mapema kusababisha visasi. Asema umasikini usisababishe kukosa haki. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 2. Watu 7 wafa maji wafikishwa mpunga wakisafirisha mpunga. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 7. Rais MCT afariki kuagwa kesho Kutwa pale jijini Dar es Salaam. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 7. Gwajima, mkeo akikupiga usione aibu kusema. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3. Mchakato nauli treni SGR waiva. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 8. Serikali yazipongeza dini kukuza maendeleo, lakini Ngorongoro yavuka lengo mapato. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3. Nikiachana na gazeti hilo, nikamate gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi asubuhi ya hii leo, habari kubwa inaandikwa tunasubiri maafa, bomu linalosubiri muda kulipuka na kuingiza nchi kwenye maafa. Kuzima mara kwa mara, kucheleweshwa matengenezo vyatia hofu watumiaji. Habari hii utaikuta vyema katika ripoti ukurasa wa 4, ni kuhusiana na vivuko hivi ambavyo swali linaulizwa hapa, tunasubiri bomu lilipuke ili tufanye matengenezo kwa haraka na kuboresha vivuko vyetu. Kuna habari picha hapa, nadhani hii ni MV Kigamboni pale jijini Dar es Salaam, katika eneo lile la Posta Kivukoni jijini Dar es Salaam, ikionekana hapa habari picha. Lakini mnyukano wa Msigwa Sugu wa koleza joto Chadema, habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 5 gazeti Mwananchi. Simulizi safari ya kisiasa JK pamoja na Lowassa utaikuta vyema kunako ukurasa wa 5. Lakini mke adaiwa kuua mume nyumbani kwa mchepuko, habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti Mwananchi asubuhi hii leo. Nikikamata gazeti Nipashe siku ya hii leo, habari kubwa inaandikwa Askofu Shoo aibuka na rushwa ya aibu. Habari utaikuta vyema kunako gazeti hili. Nikiachana na gazeti hilo, tuangukie kunako kurasa za michezo na burudani, na moja kwa moja tuanze na kurasa ama gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani, gazeti Mwanasport. Gazeti Mwanasport ambalo lenyewe linajinadi kwa kusema kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa siku hii leo inaandikwa jiji limesimama, lakini Pedri paredi la kibingwa Yanga si mchezo, laiteka Msimbazi dakika 17. Hersi ajifunga kwa Aziz Ki, lakini striker mpya Simba ambakiza Fredi Mgunda atuliza mashabiki. Lakini huko Moro gofu sasa kitawaka. Hadithi mbili moyo msitu utaikuta katika ukurasa wa 14 sehemu ya 14 ukurasa wa 16, lakini machozi ya damu sehemu ya 10 ya 20 ukurasa wa 17. Company aanza na Grealish Bayern utaikuta habari vyema kunako ukurasa wa 18. Fei Toto apewa ufalme Azam, habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3. Kajala anogewa na wajukuu, habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 9. Asante sana mtazamaji kuungana nasi kunako pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo Mei 17 2020, Mei 27 2024. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf, nyuma ya kamera alikuwepo Comic Cliff. Asante sana na bye bye kwa sasa. Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.